Hello, karibu katika kipindi chako pendwa pendwa cha Fun Day. Kama kawaida yetu, na leo nipo na kijana fulani hivi tena smarter brand. Sitaki kuongea sana, ataenda kujitambulisha mwenyewe na mtaenda kumfahamu ambao mfahamu, na ambao mnamfahamu mtaendelea kuenjoy zaidi. Karibu, jitambulishe.
Asante sana. Mi kwa majina naitwa Ernest, lakini unaweza ukaniita Bina, lakini pia unaweza ukaniita Doctor. Mi na vitu vingi kwa sababu nafanya vitu vingi, lakini pia mimi ni CEO wa Alois Clothing Store.
Okay.
Tuna maduka yetu ya nguo ambayo yanapatikana Sinza. Kwa hiyo nafanya vitu vingi, nafanya biashara, nafanya mambo ya kidaktari, nafanya mambo mengi kwa ujumla.
Mhm.
Yeah.
Umesema Bina ni?
Bina.
Bina ni nani kwa faida ya watazamaji?
Ah, Bina, ili jina Bina ni jina ambalo nilipewa nikiwa mdogo.
Mm.
Unajua mimi nimeishi na mabinamu. Kwa hiyo wale mabinamu badala ya kuita binamu wanaita Bina.
Mm.
Kwa hiyo hilo jina likawa kubwa kushinda hata jina langu mimi mwenyewe.
Ah.
Kwa hiyo nikaamua tu niliache na liko kwenye platform zangu nyingi ndo ambalo nalitumia. Kwa hiyo ukikutana na Bina sehemu nyingine usiwe surprised, ni jina langu pia. Yeah.
Kwa tuko na Bina, tuko na CEO wa Alois Clothing Store, Sinza Mapambano.
Yeah, Alois.
By the way, nishavaaga nguo nyingi sana kwake. Na ukiingia kwenye page yangu utaona kabisa nimetag pale Alois Clothing Store. Bina, karibu katika kipindi changu.
Yes.
Kipindi changu kipo tu cha kawaida, nitakuuliza maswali ambao maswali yenyewe sio magumu hata.
Asante sana. Okay. Okay.
Maswali tu ya kawaida ya challenge, tunachangamsha ubongo.
Okay. Okay, sasa.
Lakini swali nikikuuliza, ukilipata big up, ukilikosa nakupa jibu.
Hayo kwanza ni maswali gani? Ni maswali ya darasani, ni maswali ya kidunia kwa sababu maswali yako mengi.
Ni maswali tu mengi ya tricky ambayo tunakumbushana, mengine ni ya huko tuliposoma nyuma, yaani tunachangamshana ubongo tu.
Okay. Sawa sawa sawa.
Ukikosa nitakupa jibu, ukipata will be good. Lakini pia kuna challenge yetu hapa.
Mhm. Naona tu vikombe. Kuna soda, kuna juice au kuna nini?
Katika hivi vikombe hivi jamani, hizi red cups, akishajibu swali lake apate akose, atacheza challenge Mr. Bina. Nitachezesha hivi vikombe afu atafunua kikombe chake cha bahati. Kikombe chake cha bahati anaweza akapata pesa taslim shilingi 10,000 au akapata vingine, nisiwaambie sana maana nimewaambia tu kwenye pesa, lakini kuna vingine vingi anaweza akafunua akakutana na surprise ambazo bila kupoteza muda.
Okay.
Unajisikiaje?
Ya, mimi najisikia vizuri, niko tayari kwa maswali na hivi vikombe vyako mimi nakwambia tu, mi ni mtu wa hela. Kwa hiyo kama hujajipanga vizuri, jipange. Hizo hela zote mimi nazibeba.
Haina shida.
Ah.
Haina shida. Kwanza umependeza sana, you look smart.
Yeah.
Yaani huyu anaonekana kabisa ni CEO wa Alois Clothing Store.
Na nimejivalisha mwenyewe.
Umeona mambo haya?
Kwa ambao hamjui nimejivalisha.
Aya, tunaanza na swali la kwanza.
Okay.
Mr. Bina, hamna kuangalia nani yangu.
Sawa. Kwani na majibu yako hapo hapo? Okay, sawa.
Ndio.
Da.
Maana mimi naandaa naandika.
Twende kazi.
Swali la kwanza.
Hmm?
Ni mnyama gani ambaye ni malaya kuliko wote? Ni mnyama gani ambaye ni malaya kuliko wote, kuliko wanyama wote?
Mnyama ambaye ni malaya.
Ndio.
Oh, yule mnyama anaitwa kicheche.
Umetisha sana. Mnyama malaya kuliko wote ni kicheche.
Kicheche.
Umejuaje?
Si tuna namuona kicheche.
Anafanya nini?
Kicheche anaonekana ana purukushani huyo, ukikwaza akikukuta na demu wake. Akikuta na demu wake inatimka. Kwanza ni malaya, lakini pia ana wivu. Na sifa yake nyingine, muda wote anapenda kuwa na demu wake yani.
Ah, muda wote wanakutana tu na mtu wake.
Ya, na kitaalamu wanasema wakati yuko kwenye msafara yeye na mpenzi wake au mke wake, mimi sijui wanyama waga inakuwa ni nini, ni mke au ni nini?
Mtu, so mtu.
Sio mtu.
Anakuwa na mpenzi wake.
Wakati anakuwa na mpenzi wake kwenye msafara, wakati tu anatembea labda kwenda kutafuta chakula na nini, wanakwambia wataalamu wanasema hata kama akikutana labda na kamba au mzizi wa mti, hataki umguse mke wake. Kwa yani anaung'ata kwa hasira. Kwa hiyo ni mnyama ambaye ana wivu, lakini pia ndio kama mnyama ambako wanasema ni kamalaya sana kama ulivyosema ya. Kwa hiyo ni kicheche.
Sawa. Big up amepatia jamani, mnyama malaya kuliko wote. Ni kicheche. If you know you know. Sasa tunaenda kwenye challenge. Mr. Bina anakwenda kwenye challenge. Fungua kikombe chako cha bahati. Utakachokutana nacho tutajua. Sekunde 10.
Hicho hapo. Nifunue nisifunue?
Funua.
Tada. Hela zako zitaisha, mimi nimekuambia.
Kifunike.
Eh?
Yeah, kiweke pembeni.
Hela zako zitaisha.
Sio mbaya. Hongera sana. Hongera sana. Tunaenda swali la pili bila kupoteza muda.
Sawa.
Mr. Bina, tunaomba utuambie Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa rais mwaka gani?
Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa rais mwaka
Gani?
2000
Sekunde 10 unazo.
Sekunde 10, sisi sekunde 10 zishaisha. Lakini Mama Samia alikuwa rais mwaka 2023.
Amekosa.
No, kwani sasa hivi tuko mwaka 2000 na ngapi?
Na 24.
Alikuwa 22.
Bado umekosa. Ndugu wapenzi watazamaji, mimi simuonei. Mama Samia Suluhu Hassan alikuwa rais mwaka 2021.
Sasa hapo si nilikuwa tu moja nishapatia.
Sasa si ndio umeshakosa?
Kipindi hicho nilikuwa bado mdogo.
Umekosa. Afadhali. Here we go, tunaenda kwenye challenge yetu tena. Tuone atajinyakulia 10,000 au atapata kitu gani.
Pesa zako zitaisha.
Haina shida.
Pesa zako zitaisha.
Haina shida Mr. CEO.
Haya. Umelekea hadi wadudu.
Amejipatia wadudu.
Lakini wanaliwa hawa, watamu kishenzi hawa, senene sijui.
Sawa, lakini ulisema utanimalizia pesa zangu zote. Mwisho wa siku kajambulia wadudu bila kupoteza muda.
Watoe.
Hakuna, hakuna.
Watoe wadudu.
Umekosa.
Ah, watoe sasa.
Umekosa.
Cha wadudu tushafunua.
Ukipata ndo unakitoa kikombe. Tunaenda swali la tatu bila kupoteza muda. Na maswali yake matano tu. Tuone. Swali la tatu. Mr. Bina, nilishafika pale dukani kwako nikakuta kuna wifi. Nilishawahi kupandisha kipindi changu kwako. Lakini swali ninalotaka kukuuliza, naomba uniambie kirefu cha wifi.
Wi-Fi.
Yes.
Wi-Fi ni wireless. Ah, okay, haya nakwambia. Wireless function, Wi-Fi. No, Wi-Fi ni wireless function.
Sekunde zibaki mbili. Time up. Na ana wifi kwake jamani. Ana wifi pale kwake Sinza Maboma.
No, ngoja sasa nimalizie kwanza.
Time up. Time up. Na ninakwenda kukujibu kama ifuatavyo.
Sawa.
Kirefu cha wifi ni wireless fidelity.
Nishapatia. Wireless fidelity, sijui fidelity, lakini ya mwisho mbona hujaitaja?
Ehe. Wireless. Kwenye W pale kuna, yani kwenye wireless kuna W and Y and I mean.
W.
Fidelity kuna F and I, kwa hiyo wamechukua ile zile za mwanzoni. Wireless fidelity.
Sawa.
Kama naongopa ka Google.
Nitakupata kwenye swali lingine.
Kakosa swali langu la tatu, anakwenda kucheza challenge yake ya tatu.
Ya tatu.
Kajiondokea na shilingi 10,000 mpaka sasa hivi.
Tazibeba zote, sijui zipo ngapi.
Oh my God.
Changanya, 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 changanya.
Haina shida. Na ninapochanganya inabidi uniangalie usoni, so angalie hivi hivi.
Mimi naangalia vikombe, si unachezesha?
Sababu vinaweza vikatokea, eh? Amefungua.
Hii kitu ambayo hii kitu ina swali person. Kwa hiyo anatakiwa afungue na atujibu swali lililomo, na mimi nitahakikisha swali lililomo humu ni kweli. Tunaomba utusomee swali na utujibu.
Haya, swali nasema hivi, ulianza lini mambo ya Nasema ulianza lini mambo ya mapenzi na unamkumbuka mtu wako wa kwanza?
Here we go.
Mimi kiukweli mpaka sasa hivi bado sijaanza.
Oh my God.
Lakini ukweli, okay, ukweli ngoja nikwambie, ukweli ni kwamba mimi nimelelewa kwenye maisha yale ya dini. Babu yangu mimi alikuwa mchungaji. Sawa. Kwa hiyo vile ambavyo tulikuwa tunakuwa, hayo mambo tulikuwa hatuyajui.
Okay.
Unanielewa? Kwa hiyo mimi mapenzi kweli nilianza ukubwani chuoni. Sawa. Na ule mdada wa kwanza mimi ndo alinifundisha. Namkumbuka lakini sitamtaja tu, tumlinde.
Sawa. Sawa.
Huenda kawa ni mke wa mtu sasa hivi sehemu fulani.
Sawa. Sawa.
Lakini yeye ndo alinifundisha. Na chuoni nilikuwa mwaka wa kwanza.
Chuo. Mwaka wa ngapi?
Yeye ndo alinibusu lile busu la kwanza.
Okay.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo. Mr. Bean alianza Mr. Bean, come on. Mr. Bina alianza mapenzi akiwa form 1.
Chuo mwaka wa kwanza.
Chuo mwaka wa kwanza. Mbona umechelewa?
Sijachelewa kutokana na malezi vile tulivyolelewa. Sisi tulikuwa tunafichwa, lakini pia tulikuwa tuna sio kufichwa, lakini tulikuwa tunafundishwa. Kwa sababu mapenzi kwa umri mdogo sio mazuri sana. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa lini uanze, wakati gani uanze, wakati ambao ni sahihi ili uyafanye vizuri of course.
Kwa hiyo wakati wako sahihi ukaona ulivyokuwa mwaka wa kwanza chuo.
Mimi nadhani hata wewe ulikuwa huko sahihi, lakini sasa pale ndipo nilipokamatwa. So alinikamata yeye.
Safi sana ndugu wapenzi watazamaji na wapenzi wa CEO wetu Mr. Bina. Tunaenda swali la ngapi?
Swali la nne.
Swali la nne. Swali la nne, nataka uniambie kinyume. Si unajua kila neno lina kinyume chake. Napenda na natamani uniambie kinyume cha neno nuru ni nini?
Nuru, giza.
Umetisha sana. We msomi, msomi alafu eh?
Ya, hivyo vitu unajua vipo. Hivyo vitu vipo hata kwa maisha tu ya kawaida. Hata kama hujasoma darasani, lakini hivyo vitu vipo.
Kapatia kinyume cha neno nuru ni giza.
Giza.
Hivi waga giza au kiza?
Kuna giza na kiza. Kuna ni maana moja lakini unalitumia wapi?
Au ni maana moja eh?
Hilo neno unalitumia wapi? Ehe. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza kutumia kiza, kuna sehemu unaweza kutumia giza, lakini kwenye hayo maneno mawili kuna wanasema Kiswahili sanifu.
Sijui sanifu, sijui fasihi.
Lakini sio fasihi, fasihi kitu kingine. Ila Kiswahili sanifu ni kiza.
Kiza. Okay. Kama mnavyoona amepata swali. Tunaenda kwenye challenge ya 4.
Nisije nikapata tena wale wadudu jamani.
Mwenyezi Mungu. Hela zangu zibaki mimi jamani. Nimekwambia niangalie usoni wakati nazungusha vikombe.
Mimi vikombe vyako sivijui.
Haya.
Ih! Haya maswali yako yataniua.
Swali lingine.
Haya, je, ulishawahi kupendwa usipo? Ulishawahi kupenda usipopendwa? Du!
Tuambie, ulishawahi kupendwa na ambapo hujapendwa?
Mimi ndo nimependa sehemu ambayo sipendwi sana, yani ishakutokea mara kibao.
Yaani Swali linasemaje?
Ulishawahi
Je, ulishawahi kupendwa usipopendwa? Tuelezee.
kupenda usipopendwa?
Umesema ndio. Haya, tuelezee kidogo tu lakini.
Yani ni kwamba mimi nilishawahi kumpenda. Sio mtu mmoja kwanza, ni watu wengi. Mimi kwanza nishakwambia nilichelewa. Kwa hiyo ile sasa nilivyoonja, ikawa unampenda mtu yeye hakupendi.
Hapo chuo chuo. Hot.
Mwisho wa siku unapata shida, unahangaika, lakini hiyo ilishawahi kunitokea ni kweli. Mara mbili mara tatu.
Pole sana.
Nashukuru, lakini sasa hivi nimefikia hapa, nishakuwa mkubwa, nishaelewa yani sasa hivi mimi ndo nawakalisha.
Safi sana, safi sana.
Yeah.
Jamani, Naomba hili swali niliweke huku. Tunaendelea na maswali yetu. Niko na Mr. Bina aka CEO wa Alois Clothing Store.
Mpaka vikombe vyote viishi.
As you can see. Tunaenda swali la mwisho. Kajiondokea na shilingi 10,000 tu na wadudu.
Na panzi.
Na maswali yake hayo mawili. Swali la mwisho. Mr. Bina, tunaomba utuambie kinyume cha neno au okay, tunaomba utuambie kinyume cha beberu. Beberu unamjua? Beberu ni nani?
Beberu. Beberu. Sasa beberu ipo maana nyingi.
Hivyo. Beberu ni kondoo ni nani?
Kuna beberu mnyama.
Alafu kuna beberu.
Lakini kuna beberu wale mabeberu tushasoma kwenye historia, si ndio? Kulikuwa na mabeberu. Watu wanajua, lakini beberu, mabeberu, si mabepari, si manani nani.
Hivi ni mabeberu?
Kuna ubeberu. Nadhani ni kama uongozi.
Anyway, sawa.
Ngoja kwanza sasa, ni kama uongozi.
Okay.
Kwa hiyo unaulizia beberu gani?
Beberu mnyama.
Beberu mnyama. Sasa kuna beberu, alafu sasa kama beberu ni mnyama, ina maana beberu tukisema beberu moja kwa moja huyo ni mnyama na mnyama ni mbuzi.
Ni mbuzi sijui kondoo, kondoo wa kiume.
Sio kondoo. Ni mbuzi wa kiume.
Aya, kinyume chake.
Sasa kama ni beberu, ni mbuzi wa kiume, huyu ni mbuzi wa kike.
Wa kike anaitwaje?
Ndo kinyume cha beberu.
Ndio useme.
Ndo hivyo hivyo. Kama jogoo mtetea.
Sasa na beberu ana jina lake la kike, la hivi jinsia ya kike.
Mbuzi jike.
Kama umenyosha mikono sema nikwambie jibu.
Beberu. Kule hapo nimechemka. Kwenye sawa, haya.
Umechemka eh? Haya. Kwa faida ya Mr. Bina na kwa faida ya watazamaji. Kinyume, yani beberu wa kike, wa jike anaitwa mbarika.
Mbarika. Mbarika hiyo ni lugha gani?
Kwani beberu ni lugha gani?
Beberu Kiswahili.
Kiswahili. Ndio. Nenda ka beberu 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 beberu.
Shani alikuwa tayari rekodi.
Amna bwana. Usifanye hivyo jamani Ernest.
Ah, twende.
Nianzie wapi?
Mtajie majina.
Beberu ni jina la yani ndo anavyoitwa mbuzi kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili.
Kiswahili unasema Kiswahili nini? Fa nini?
Kiswahili fasaha.
Kiswahili fasaha, mbuzi dume anaitwa beberu.
Mbuzi jike.
Anaitwa mbarika.
Sawa mama, hapo umeshinda.
Tunakwenda kwenye challenge, tuone atajiokotea nini kwenye challenge. Je, ni swali? Je, ni wadudu au ni pesa?
Sawa.
Ya mwisho. Bahati ni yake. Twende. Funua.
Tara! Da, nimepata teni lingine hapa la maana sana.
Hongera sana, hongera sana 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 sana.
Nashukuru sana.
Unajisikiaje?
Mimi najisikia vizuri na nikushukuru pia kwa kunialika. Na nikushukuru pia kwa hela kwa sababu nimepiga hela.
Kajiokotea shilingi zake 20,000.
Ya mara kwanza nimeenda kwenye kipindi nikapata na mshahara. Kwa hiyo mimi nikushukuru kinoma noma.
Asante sana jamani, nilikuwa na Mr.
Shukrani.
Bina aka CEO wa Alois Clothing Store, au aka ingine umeniambiaje vile?
AKA nyingine inaitwa Ernest.
Ernest, jina lake official Ernest.
Ya, lakini pia ni daktari kama mtu ana shida ya kidaktari.
Daktari wa nini? Wa afya,
Ni daktari wa mambo ya saikolojia na akili. Na mambo ya mahusiano. Kwa hiyo kama una issue ya mahusiano, sio mahusiano haya ya mambo ya kawaida, sijui mdada akakosana na mchumba wake, hapana.
ya mapenzi.
Mimi nahusika sana sana na wale wanandoa kabisa. Umeona eh? Wanaita zile official couples. Sawa. Kama hawa vijana sitaweza kwa sababu kijana anajua sana. Kijana unaweza ukamshauri kitu, Na nilikuwa na mwalimu wangu mmoja chuoni alikuwa anasema kijana wa leo unaweza kumshauri kitu akasema mwalimu wewe hujui, hajawahi kukukuta.
Mm.
Kwa hiyo mimi nahusika sana sana na wale wanandoa ya.
Mm. Na watu wenye ndoa.
Kwa hiyo kama kuna mtu ana shida kwenye ndoa yake, mimi niko kwa ajili ya kumsaidia.
Je, wanakupataje wakitaka kukupata?
Mimi wananipata, kuna namba za simu ambazo naweza nikawaachia, lakini pia ofisi zipo Mapambano, Sinza Mapambano, ni opposite na Double View.
Mhm.
Kwa hiyo wakija pale nadhani kila kitu kinafanyika hapo.
Mm. Basi
Karibuni sana. Nadhani utasaidia kuandika namba zangu hapo, wataziona.
of course kwenye kipindi nitaandika namba za Mr. Bina hapo chini kwa yote mwenye tatizo lake binafsi la ndoa, hivyo alivyosema yeye, nguo, yani vyovyote unachotaka yeye anachohusika nacho, namba utamcheki.
Shukrani sana.
Nimefurahi sana sana kuwa na wewe kwenye kipindi hiki, na ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ndo tumefika mwisho.
Mimi pia nimefurahi sana.
Mr. Bina kajiondokea na 20,000 na maswali yake ambayo mmeyasikia majibu yake, na naomba uambie watu wangu kitu.
Mimi kitu cha kwanza ambacho naweza kuwaambia ni kwamba huyu ni dada mzuri, ni dada ambaye kiukweli anapambana. Sapoti sasa hivi ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tusapotiane.
Kweli.
Sisi kama vijana tuna ndoto nyingi, kwa hiyo tumsapoti kwa namna yoyote.
Mm. Yeah.
Anaweza akawa anahitaji uhitaji wa kitu chochote, msapoti.
Mm.
Lakini pia unaweza ukamsapoti kikubwa zaidi kwa kusubscribe, lakini pia kwa kushare video hizi ambazo unaziona zinaruka kwenye chaneli yake na mambo mengine kama hayo.
Mhm. Yes.
Mimi niwashukuru wote watazamaji wake.
Ndio.
Kama wewe unatazama sasa hivi, mwambie na mwenzako kwamba atazame kipindi chetu. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana.
Yes. Mimi pia ninafurahi sana ulikuwa na mimi Yuyu pamoja na mwenzangu Mr. Ernest aka ziko kama za kutosha.
Ernest. Kama zote. Bye.
Bye.